Mambo yalipofikia sasa hivi ni pazuri kweli kweli. Tutarajia kusikia lolote linatokea, kwani Whozu tayari amethibitisha kwamba yupo tayari kubadilisha dini kutoka kwenye Ukristo na kuwa Muislamu ili tu aweze kumnasa Wema Sepetu kama mkewe wa ndoa. Of course, kwenye mahojiano ambayo wamehojiwa ama wamezungumza na huyu ambaye anafahamika kama Haji Manara, of course aliwafuata, ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa duka jipya la mshona suti maarufu designer huyu ambaye anaitwa JM International. Tunafahamu wanawashonea mastaa wengi sana suti na nini. So Manara alikuwepo pale kwa sababu ndiye ambaye huwa anamshonea suti zote bwana Manara. Sasa Wema Sepetu pia na huyu wa kuitwa Whozu nao walikuwa ni wageni waalikwa na walifika pale. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend sasa hivi ni pale Manara alipowafuata na kuwauliza kuhusiana na wao kubadili dini. Of course kila mmoja amefurahia na Whozu kasema anahitaji majina matano kutoka kwake Manara, Wema, lakini pia na watu wengine wa karibu wapate majina matano, kisha wamchagulie jina moja zuri la Kiislamu ambalo atalitumia sasa baada tu ya kuwa amebadili dini ili aweze kuwa Muislamu na mwisho wa siku aweze kumuoa Wema Sepetu. Kwa hiyo amfuate Wema kwenye dini yake ya Kiislamu. Mambo mazito kweli kweli. So ndio hivyo bwana, tusubiri tu kusikia chochote kinaweza ikatokea kwamba huyu ambaye anafahamika kama Whozu pengine atabadili dini, kwani Manara pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hiyo na kusema hatimaye Whozu athibitisha kubadili dini na sasa kuwa Muislamu. Ni katika maandalizi ya ndoa yao yeye na Wema Sepetu. Safi kabisa, mambo mazito kweli kweli. Je, itakuwaje? Wacha tusubiri, maana Whozu naye hapoi, pengine lolote linaweza katokea na tukasikia ndoa. Sisi kama Msasa kazi yetu ni kunasa stori zote za mjini na mwisho wa siku kukusogezea wewe popote pale ulipo ili uenjoy zaidi, kwa sababu tunasema Msasa ni kisasa zaidi. Subscribe hapo, endelea kuenjoy stori zetu. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Inshallah na mimi nadhani nikaenda kwa Muislamu.
Yalla yalla, jamani, mmesikia Chibaba anaenda wakati wote majina matano.
Nitatoa majina matano. Wewe kama kaka, kamati kama kamati, kaka, mama na watu wengine watano, mtabidi mchague majina matano.
Eh, eh.
Kati ya majina matano mnichagulie moja, kwa sababu ndio nimesema nabadilisha dini, si ndio?
Yeah, alisema anabadilisha,
Kwa Muislamu.
Atakubadilisha.
Umeona nimeanza, umeona
ananifuata.
Yani hiyo hatua kubwa sana, namfuata mama.
nampata mama.
Yes, na watu wote wanatakiwa tumfuate mama.
Kabisa.
Ah, kwa hiyo hongera sana.
Kwa hiyo nitaanza kufunga, nitaanza kuswali, hivyo.
Ah, ah. Ah, that's great. Wema, Mungu akubarikini sana,
Inshallah.
Amen. Thank you so
Nianze kujifunza maneno kidogo kidogo, inshallah.
mjaliwe kuwa na ndoa inshallah, kidogo kidogo.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Aha.
Niko bismillah.
Bismillah.
Aha, that's great. Ah, niko na Chibaba na Chimama Wema Sepetu.